Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tutakwenda kutazama quwwatul asma'i fi aishi linsan, kwa maana nguvu ya majina katika maisha ya mwanadamu. Kwa maana kila mwanadamu analo jina lake na kila jina linatengenezwa kutokana na herufi, lakini na kila harfu ina pawa na nguvu yake katika jina lako. Kila harfu ina pawa na ina nguvu yake katika jina lako, na ndio maana tukasema quwwatul asma'i fi aishi linsani, kwa maana nguvu ya majina katika maisha ya mwanadamu. Maisha mazima ya mwanadamu yanakwenda sambamba na jina lako. Sasa wewe mwenyewe hapo ujitafakari vizuri, eh? Lakini tunasema almafhumu lislamiyu, kwa maana mafuhumu ya Kiislamu katika nguvu ya majina, sawa, katika maisha ya mwanadamu ni nini? Tunasema yustahabu ikhtiyaru lasmai lhasana haithu taqaddama an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama namudhajan litaghyiri lasmai salbiya mathal Asiya ila Jamila. Sawa, tunasema yustahabu ni sunna au inapendeza, ikhtiyaru lasmai lhasana, mtu kuchagua majina mazuri mazuri. Inapendeza mtu kuchagua majina mazuri mazuri. Haithu qaddama an-nabiy au qadama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam namudhajan litaghyiri al-asma'i salbiya, kiasi ambacho Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama amewahi kufanya matukio. Matukio yenyewe ni ya kufanyaje? Litaghyiri al-asma'i salbiya, ya kubadili majina kutoka katika majina mabaya mabaya kwenda katika majina mazuri. Kuna watu Mtume aliwabadilisha majina. Tunakwenda sawa? Tena mathal Asiya, mfano kuna mtu alikuwa anaitwa Asi, sawa, ila Jamila, akabadilishwa kuitwa nani? Jamila, au kutoka katika majina mabaya na kwenda katika majina mazuri mazuri. Lengo la msingi tunataka tuone quwwatul asma'i, kwa maana nguvu ya majina fi aishi linsani, katika maisha ya mwanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yani majina ya watu hayajaja bisadfa, yani amekuja kuja tu, la. Yapo majina ambayo mtu akiwa nayo ana uwezo wa kupata maradhi, ikawa jina lako ndo sababu ya maradhi mazito mazito, na wewe sasa utatibiwa sana kwa dawa za kila namna, za kizungu, za kichina, za kijapani, za kihindi, za namna zitakavyokuwa, na ni dawa sahihi kwa ajili ya maradhi yako, lakini hauoni natija.
Na ikipatikana ni ndogo sana katika hilo. Kumbe sababu ya msingi ni kuparaganyika kwa nini? Kwa zile herufi zilizo katika jina lako. Akipatikana mtu mwenye maarifa ya kuzisoma vyema herufi za jina lako akaziweka katika utaratibu wake uliokuwa mzuri, basi hiyo dawa unayotumia wewe, hiyo Panado au dawa ya aina kadha, utaona umepona tena kwa haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Quwwatul asma'i fi aishi al-insani, kwa maana nguvu ya majina katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya watu aliwabadilisha majina yao kutoka katika jina moja kwenda katika jina lingine. Nafikiri alibadilisha tu kwamba wewe utaitwa Bashiru hivyo tu. Watu walikuwa na maarifa, yani alikuwa akifanya hivyo kwa ujuzi, sio kwa kukurupuka kama jinsi watu ambavyo wanavyokurupuka. Nadharan litathiri lismi ala nafsi maa takidi anna nasiba biyadillah. Lakini haya yote ni nadharia maalum, sawa. Litathiri lismi, iliyofanyiwa tafiti ikaonekana wazi kabisa, jina lina athari, jina lina madhara na jina lina mafanikio. Ndani ya jina lipo jina linaweza kuwa na madhara, na lipo jina linaweza kuwa na mafanikio, na lipo jina linaweza kuwa na hatari upande wako. Sio kila jina upewe tu au ujiite tu. Ni hatari baadhi ya majina mengine. Unaweza ukaharibu mfumo wa maisha yako kwa sababu ya jina la kujipa. Hujui kama hilo jina linakwenda katika utaratibu wa hali ya namna gani. Tunakwenda sawa?
Naam.
Ala nafsi maa takid, lakini pamoja na kwamba jina lina uwezo wa kufanya matukio haya na haya, lakini pamoja na kuitakidi na kuzingatia anna nasiba biyadillah, ya kwamba mfanyaji wa yote hayo ni nani? Yapo katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Yani maana yake yapo katika matashi ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na jina liwe zuri, liwe linakwenda sambamba na mambo ambayo wewe unataka kuyaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe hapo ulipo unajionaje? Majambo yako yanaendaje? Yananyooka, yanapindapinda, yanakwenda sawa, yanaharibika? Kama utaona mambo yanaharibika, yanapindapinda, haendi sawa, tafakari vizuri katika hilo jina lako hilo. Tena na hasa hapo ulipo, inawezekana pakawa ndo sababu ya kuvuruga majambo yenyewe. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana vizuri?
Naam.
Wapo watu wengi wanaharibikiwa kwa majina tu, wala hawajarogwa wala nini, majina yao wenyewe yanawahukumu vibaya, matokeo yake wanavurugikiwa mambo. Tuathiru lasmau bishaklin amiqin ala aishi linsani wa nafsiyatihi wa hawiyatihi. Majina yana athari kubwa kabisa, tena athari iliyokwenda ndani kabisa, ala aishi linsani, katika maisha ya mwanadamu, wa nafsiyatihi, na mazingira yake. Yani ye mwenyewe mwanadamu jina lake linaweza likawa lina athari kubwa sana kwake, sawa. Wa hawiyatihi, lakini kadhalika na yale matamanio yake. Anatamani awe mtu fulani alafu hawi. Amesoma ili awe mtu fulani alafu hawi, lakini kumbe jina linamwambia we mzee, huku huendi, utaishia hapa hapa. Sasa lazima upate watu wenye maalumat na taaluma hizi. Akibaini katika jina lako kuna mashakili fulani, kuna namna ya kuyatengeneza yale majina yakawa sawa, na kuna namna vile vile ya kubadili yale majina kutoka katika jina hilo kwenda katika jina lingine, kutokana na pale ambapo wewe ulipo na kile ambacho wewe unafanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo pamesimama katika dunia nzima iko hivi, ndugu zanguni. Hapa panahitaji umakini mkubwa kabisa. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wataamalu kataqatin au dhabdhabatin tuathiru ala thiqati wa tafauli lmujtamii maa shakhsin ijaban wa salban. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini wataamal, jina namna lilivyo linafanya kataqa, kama jinsi ambavyo unavyoona energy, yani kama unavyoona mifumo ya kisumaku na umeme, sawa, na misisimko ya hapa na pale, sawa, kwa maana nishati maalum au dhabdhaba. Tunapozungumza dhabdhaba, jina lako linatengeneza mfumo wa mawimbi fulani, yani dhahiban au dhihaban wa iyaban, sawa. Wakati hayo mawimbi yatakuwa yanatoka na mengine yanarudi, yani yanapokea na kutoa mawimbi. Jina lako liko hivyo, ukiitwa linatoa mawimbi katika hali za namna hiyo. Ndio maana hapa utaona sisi sote tuliokuwepo hapa, likitajwa jina lako, yani zile dhabdhaba, kwa maana mfumo yale mawimbi hawa, sisi wengine wote hayatuhusu. Ndio maana unaona si hatuitiki. Utaitika wewe Bashiru, utaitika wewe, lakini si wengine tutakaa kimya, kwa sababu kuna dhabdhaba. Yale mawimbi ambayo yanakuja kwako sio yale ambayo yanayotamkiwa jina lako, hayafanani na yale ambayo yanatamkiwa jina la mtu mwingine. Hizi ndio inaitwa dhabdhaba, mawimbi ambayo yanayopatikana katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa haya yanafanya kazi gani? Tuathiru ala thiqatin wa tafauli almujtamii ma shakhsin ijaban wa salban. Hii sasa ina uwezo wa kuleta athari ala thiqa, ya kumfanya mtu kuaminika. Jina linaweza kufanya ukaaminika, na jina linaweza kufanya watu wasikuamini kabisa kabisa. Yani akija mtu hapa anakuita teja teja, alafu kuna mtu alikuwa anakutafuta akupe kazi. Oh, teja nimpe kazi huyu. Wapi? Anaacha kukupa kazi kwa sababu ya nini? Jina tu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo jina linaweza likafanya ukaaminika na jina linaweza likafanya usiaminike. Watafauli lmujtamii ma shakhsin, lakini jina linaweza likapelekea ukawa na muamala mzuri katika mujtamaa wa watu. Jina lako linawezekana likawa linafanya ukawa na muamala mzuri, sawa, katika mujtamaa wa watu, ijaban wa salban. Ima likiwa jina safi, inawezekana ukawa na ijabu, unapendwa, unakubalika, unasikika, sawa. Lakini likiwa ni jina la ovyo, inawezekana ikawa salban. Lakini haina maana jina la ovyo maana yake ni lile linalotamkwa vibaya. Inawezekana ukawa na jina linatamkwa vizuri, unaitwa Hasan. Inawezekana ukaitwa Mahmud, sawa. Inawezekana ukaitwa Bashiru, sawa, majina safi kabisa, lakini ukiangalia mambo yako sio ovyo kabisa. Sasa kwa nini haya majina ni mazuri lakini mambo yamekwenda ovyo? Hapa kuna dhabdhaba za sehemu unayoishi au nchi au maeneo unapoishi zinakataana mzee. Ndio kila unachofanya wewe unaonekana hueleweki, yani kila unapogusa mambo yanakataa. Kwa nini? Kwa sababu jina linakwambia hapa ulipo wewe sipo mahala pako. Kwa hiyo utajikuta mtu unaingia katika hali ngumu kabisa. Tunaona sawa? Lakini tahmilu lhurufu wal asma'u taqatan khasatan qad taftahu abwaban au tuarqilu lmasira. Kuna wakati hii energy, kwa maana hii msisimko, kwa maana hii taqa, tunakwenda sawa, ambayo bila shaka khasatan ni maalum kabisa, imebebwa katika herufi za jina lako, yani energy, kwa maana mifumo ya kinishati ambayo ilikuwa maalum kabisa, hiyo imebebwa katika herufi za jina lako. Hizi herufi za jina lako zinaweza zikafanya nini? Kad taftahu abiwaban, kuna wakati zinaweza zikafungua milango ya mafanikio. Hizo herufi za jina lako ukijua vizuri namna ya kuzitumia zinaweza kufungua milango ya mafanikio yako, lakini sio kazi ndogo, ni kazi ngumu, inahitaji kupoteza masaa na masiku, ikiwezekana mpaka mawiki, ili kubaini wapi pana damage katika hisabu za jina lako, wapi pamekaa sawa katika hisabu za jina lako. Hapo ndipo panaweza pakafungua mambo yaliyofungafunga. Nitakupeni mfano mmoja ambao tumewahi kuufanya sisi kwa mtu fulani ambaye alihangaika kwa muda mrefu sana, alafu tukaja kubaini kumbe shida yake inapatikana katika herufi moja tu iliyo katika jina lake. Wallahi ni hatari sana. Nitakupeni mfano huu kabla sijamaliza darasa hili. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Kwa hiyo tahmilu lhurufu wal asma'u taqatan khassa, zinabeba herufi pamoja na majina, inabeba nini? Inabeba energy maalum kabisa, kad taftahu abwaban, ambayo inawezekana ikafungua milango ya kuyaelekea mafanikio yako, au tuarqilu lmasira, au inawezekana ikabadilisha mwelekeo kabisa. Kuna mtu yeye yupo Dar es Salaam au yupo London Uingereza au yupo New York au yupo mji wowote atakapokuwa yupo. Mwanzoni wakati anaingia katika mji ule, mambo yake yalikuwa safi sana, yanakwenda vizuri kabisa.
Alafu baadaye mambo ghafla yakabadilika, yakawa sio tena yale yalivyokuwa yakienda pale mwanzo. Tunaelewana vizuri? Sasa kuna vitu vinavyoitwa taarquli. Hii taarquli ni zile herufi zako zinacheza kidogo, kwa maana ile jina lako linacheza kidogo. Linapocheza lile jina linaharibu mfumo mzima wa taka. Ndo anaanza kila anachogusa sio, kila anachosema haeleweki, kila alokuwa naye anamkimbia, basi ili mradi mambo yanakuwa hayaeleweki katika hali za namna. Wakati mwingine sio kurogwa, jina tu. Watu wakifahamu na kujua kwa umakini kwamba kinachokwamisha majambo yako ni jina, pakirekebishwa hapo tu kila kitu kinakwenda shwari, kila kitu utakiona kinarudi katika msimamo wake uliokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa'allama Adamal asmaa kullaha. Unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha sana allama. Nyie mmesoma sarfa, neno likija allama mnajua ni binau litakthiri, sawa, wa tanwi'i. Hii binau litakthiri wa tanwi'i, maana yake inaonyesha wingi na aina mbalimbali za majambo yenyewe, sio jina tu, hii ni ndizi, huyu ni mti, sio hivyo tu. Maana yake kuna aina ya taaluma pia iliyo ndani ya majina yenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha nani? Anamfundisha Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo katika jina kuna hazina ya mafanikio yako, na katika jina kuna maharibiko ya mambo yako. Pakijulikana mtu akajua zile njia namna ya kupita, ni kiwepesi tu mambo yako yanakwenda sawa, ila si rahisi. Ni jambo linahitaji muda wa kutosha, linahitaji mtu atulie na afanye kazi, aache kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ndio maana unaona watu wengi sana mambo haya hawafanyi, sio hawajui, yanachukua kwanza nataka utumie akili nyingi sana, pili upate utulivu wa kutosha, yani mtu asije kuingizia ingizia mambo mengine katikati, lakini tatu inachukua muda wa kutosha ili kubaini kabisa usahihi wa mambo namna jinsi yalivyo, sio kirahisi rahisi tu kwamba shehe, naomba nifanyie mimi hapo, nifanyie mimi hapo. Sio hivyo mzee, itachukua masiku, itachukua, itahitaji muda wa kutosha, lakini itahitaji utulivu wa hali ya juu ili mtu apate kwenda sambamba na wewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini mimma yurbitu lismu au yarbitu lismu alhadha walmaradha walnuhusa wassaada. Imefahamika kwa sababu jina linabeba taka, linabeba energy, energy ambazo zina uwezo wa kufungua mambo mazuri mazuri au mabaya mabaya, au ina uwezo wa kubadilisha mwelekeo. Kwa hali hii imefahamika ya kwamba jina linaweza likawa ni sababu ya wewe kupata cheo au hadhi, kupanda daraja. Kuna mtu yupo kazini miaka mingi sana, wanakuja wengine wanapandishwa cheo, yeye yuko pale pale, analalamika, yaani mimi hapa mwaka wa 10 huu, lakini wanakuja watu miaka miwili mitatu wanapanda daraja. Ndiyo jina lako linakuhukumu wewe mzee. Sasa hapo zitafanywa dua za kila namna mzee, haufanikiwi. Utapewa dawa za kila namna, haufanikiwi. Sio kwamba watu wamefanya dua sio dua kweli, hapana, ni dua sahihi kabisa, na dawa uliopewa labda uliotumia ni sahihi kabisa, lakini kuna herufi za jina lako zimecheza. Hapo ndo panapohitajika sasa taaluma na maarifa yapite hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunafahamiana vizuri hapo?
Naam.
Kwa hiyo inawezekana mtu sasa kutokana na jina lake, kwa kuwa zile taka zina uwezo wa kufungua milango, basi inawezekana akapata hadhi, akapata daraja, cheo, akapanda cheo pale kazini kwake. Walmaradha, mwingine inawezekana akapata maradhi kwa sababu ya jina tu, harufi zake zikicheza anapata maradhi. Maradhi yanakuwa mazito, anatibiwa kila hospitali, bado maradhi yako pale pale. Anakwenda kwa kila anayeitwa mtaalamu, bado maradhi yanakwenda pale, yako pale pale. Anakwenda kwa kila shekhe, kila nchi anakanyaga kwa ajili ya kusaidiwa, bado maradhi yako pale pale. Kumbe katika herufi za jina lake zinacheza. Tuliwahi kufanya hili jambo katika ardhi ya Oman, ilikuwa hatari. Tumefika pale katika jambo hili, kwa maana ndugu yetu anaumwa, ana maradhi ya muda mrefu, yani kama anataka kuwa kichaa hivi. Baadhi ya nyakati akili zake zinatulia, baadhi ya nyakati analipuka kama kichaa, amechanganyikiwa. Sasa tunafika pale, wanatuambia wale ambao waliotupeleka sisi pale, ndugu zake, tukamsaidie yule ndugu yao. Wanatuambia ni hapa washakuja mashehe wa kila namna, visomo vishasomwa vya kila namna, madawa kaishatumia ya kila namna, Kamwambia basi inshallah huyu maadamu kashatumia madawa ya kila namna, visomo vya kila namna vishafanyika, na mimi naamini wote hao waliofanya walifanya sahihi, lakini majibu tu hayajaja. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi kuna njia nyingine ambayo tunaweza tukaifanya. Tunaomba tupate sehemu ya utulivu na mtuache siku tatu, msije kutusumbua hapo mahala. Na sisi mara nyingi huwa tukienda katika nchi za watu tunafikia apartment, huwa hatufikii kwa mtu, kwa sababu kule tunapata na muda mzuri wa kufanya majambo yetu kwa usahihi zaidi. Basi tukajaribu kupitia katika taaluma ya masala ya jina, tukabaini ndugu yetu kachezewa karibu herufi zote za jina lake. Hata vile ile hali tuliyomkuta nayo ni Mungu mwenyewe tu alikuwa ameamua awe vile. Basi tukarekebisha pale majambo. Baada ya muda mfupi ndugu yetu mzima, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa kweli kuna vitu vingine ukivijua ni raha sana, tunakwenda sawa. Ndio maana mmoja akasema alilmu shaqun walakinna lahu ladhatun wa mut'a. Ilmu ni kitu kigumu sana, ilmu sio nyepesi nyepesi, lakini ukishakuwa nayo ina ladha ya ajabu sana. Ukiwa nayo ina ladha fulani ilmu. Sasa utajiuliza mwenyewe ladha hii ladha gani? Na sukari kidogo ina chumvi? Utajua mwenyewe ladha ya ilmu ikoje, utaijua we mwenyewe sasa hapo, sawa? Kwa hiyo ina uwezo wa kusababisha jina lako likasababisha maradhi tena yasiyopona kabisa. Lakini kadhalika wanuhsa, na inawezekana ikasababisha nuhsi, mtu akawa na nuhsi, kila anachogusa yeye mambo yanaharibika, anaishia kwenda jela katika kitu ambacho hakufanya, anaishia kutuhumiwa katika jambo ambalo hakufanya wala halijui kabisa, lakini anatuhumiwa tuhuma za ajabu ajabu. Mke anakimbia bila sababu za msingi, mume anakimbia bila sababu za msingi, watoto wanatawanyika ovyo ovyo bila sababu za msingi. Kumbe majina yana uwezo wa kusababisha madhara ya namna hii. Wasaada, lakini mwingine anawezekana akawa na saadi, kila anachogusa yeye kinatiki tu, kila anachosema yeye kinakubalika, kila anapofika yeye anaonekana, basi ili mradi mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Quwwatul asma'i fi aishi linsan, hiyo ndio nguvu ya majina katika maisha ya nani? Ya mwana. Sasa jiulize hapo ulipo wewe ndugu yangu, jina lako linakutengenezea nini wewe? Jina lako linatengeneza mambo yako yanakuwa sawa, au jina lako linatengeneza mambo yako yanazidi kuharibika? Ikiwa kama yanaharibika, inshallah mimi nitatoa fursa kwa watu 30 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambao nitawapa ofa maalum kwa ajili ya kuwafanyia tafiti ya haya majina yao, lakini kwa watanitafuta kisha nitawapa utaratibu watu 30 tu. Wakifika hao 30 basi 31 sintofanya, kwa sababu kazi hii kwanza inaumiza sana akili, inachukua muda mrefu na mfano wa hayo. Kwa inshallah yule ambaye anasema mimi nitakuwa niko tayari, nataka utaratibu, basi inshallah tutampa maelekezo namna jinsi yalivyo, basi tunaweza kumfanyia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wawa na mengine mengi, sawa. Tunasema yamtaliku lismu quwwatan kabiratan jidda, lakini namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba huyu mwanadamu, jina lina nguvu sana. Jina lina nguvu sana. Yumkinu an yakuna amilan musaidan wa tafaula almujtami'i ma'ahu. Sawa, inawezekana jina likawa kama mfanyakazi wako, jina lako likawa ndio mfanyakazi wako anaotekeleza majambo yako, au musaidan, au inawezekana akawa ndo msaada wako, ndo msaada wako wenyewe. Jina ndo liko hivyo ujue, lakini kwa wenye maarifa na ilmu hizo, sio kila mtu anaweza kujua hayo. Tunakwenda sawa? Aiwa. Lakini kadhalika watafaula almujtamii maahu, lakini jina ndo linaweza likakuweka wewe katika mujitamaa. Ukikaa na watu, watu wanakuona wewe ni mtu wa hadhi fulani. Ukikaa na watu, watu wanakuona mipango yote inayoongelewa pale ikianzia kwako ndio inaweza kwenda vizuri. Basi ili mradi unakuwa ni mtu mwenye hadhi katika watu, mwenye kusikilizwa na watu, mwenye kueleweka katika jamii ya watu, lakini kadhalika mwenye kufurahiwa na jamii hiyo. Jamii yote inakuwa ina furaha na wewe. Sasa jina lina uwezo wa kutengeneza hali ya namna hiyo. Kwa nini? Katika jina tunasema taqatul asma'i Walhurufi hiya ilmun yahtamu bidhabdhabat wa taraddudati allati tantaju anil hurufi alhijaiya. Sawa? Kwa maana hii energy au nishati ambayo inapatikana katika majina na herufi, hii ni ilmu maalum, sio tu vitu vya kukurupuka, ni ilmu maalum yahtamu bidhabdhabat, ilmu ambayo lazima kwanza mtu awe ana taaluma ya kujua zile dhabdhabat, yale mawimbi yanayopatikana katika zile herufi za jina. Haya mawimbi yamegawanyika, ya? Yani yana njia zake na yamegawanyika, yana aina zake. Mawimbi ambayo yanayotamkia kwayo jina lako yanaitwaje, aina zake zikoje, na yanafanyaje herufi za jina lako ziwe na taka na energy au nishati ambayo kwayo nishati hiyo itatengeneza mambo yako yawe katika hali iliyokuwa sawa sawa. Ni yepi hayo? Sasa hapa ndo panahitaji ihtimam wa taraddudati allati tantaju anil hurufi alhijaiya. Lakini kadhalika na haya ni mawimbi ambayo yanakwenda sawa sawa yakibadilishana baina yanayotoka katika harufi zako na yanayopokelewa na harufi za jina lako, sawa. Na haya yanatokana na harufu alhijaia, harufi za alfabeti. Tunakwenda sawa sawa. Haithu yartabitu kullu harfin, kiasi ambacho inafungamana kila harfi biraqmin muayyanin, na namba maalum kabisa. Kila jina la, yani ile hiyo harufi ya jina lako ina namba yake maalum. Swali, wewe hapo ulipo, herufi ya jina lako namba yake unaijua? Sio ile tunasema mim 40, wau 6, sijui dali 4, sio hiyo. Kuna namba rasmi kabisa ya herufi ya jina lako, wewe unaijua we mzee? Acha ile tunasema Bashiru B 2, shini 300, si ye si 10, re 400, 200, sio hiyo. Alafu unajumlisha unapata namba, sio hiyo. Kuna namba rasmi kabisa we mzee, ukiijua ni sawa sawa na wewe hapo ulipo. Unayo simu, si ndio? Simu yako inafanana na namba zangu? Namba zako zinafanana na za kwangu? Zitatofautiana tu, zinaweza labda zikafanana zote, alafu kuna moja tu ikanikimbia. Tunakwenda sawa? Ndio iko hivyo. Basi na hizo namba hizo ziko hivyo hivyo, ya kwako haifanani na yangu na wala haifanani na ya mtu mwingine yoyote. Panahitaji kazi sasa ya kuitambua hiyo namba, na hapo ndipo watu wanaharibikiwa na ndipo wanapotengemekewa. Hapo hapo Mwenyezi Mungu ana siri ficha vitu katika ilmu. Kwa hiyo ni hatari sana. Mzee ananikumbusha, anasema hata fingerprint ni hivyo hivyo, hazifanani. Ya kwako sio sawasawa na ya kwangu, ya kwangu sio sawasawa na ya mtu mwingine. Kila mtu ana fingerprint inamuhusu yeye. Ndio hivyo hivyo katika majina kuna namba, jina lako lina namba. Namba hiyo inakuhusu wewe na haimuhusu mtu mwingine yoyote. Tunakwenda sawa? Haya, sasa katika hali za namna hii tunasema hii ni muhimu sana, haithu yartabitu kullu harfin biraqmin muayyanin, kiasi ambayo kila harufi ambayo ilikuwa katika jina lako imeambatana na namba maalum, sio namba za kutamkika, namba maalum. Kuna namba za kutamkika na kuna namba maalum. Wallahi hili somo ni kubwa sana, yani ulimwengu mzima ndio uko chini ya somo hili. Dunia nzima, kila unachokijua wewe kipo hapa. Wa ahsa kulla shay'in adada, si ndio Mwenyezi Mungu anasema wa ahsa kulla shay'in, kila kitu Mwenyezi Mungu akiweka kwa kizungushia katika idadi maalum. Idadi ni nini? Maana kuna idadi na kuna namba. Hapo pia kazi unayo. Yuathiru ala shakhsiyati wal qadar. Sasa hii namba maalumu ambayo tunasema kila mtu anayo na haifanani na mtu mwingine, hii sasa yuathiru ala shakhsiyati wal qadar, hii sasa ndio ina athari nyingi sana kwa mtu mwenye namba hiyo na uwezo, inafanya uwezo wa kila namna. Mwenyezi Mungu kaiweka hiyo kwa ajili ya kudhihirisha uwezo wake kwa waja wake. Tunaelewana vizuri? Hiyo namba mimi ninayo, wewe unayo na mwingine anayo, lakini unaijuaje? Panahitaji sasa mtu akae chini apoteze masiku hali ya kuwa anafanya tafiti ile, ndo anakuja kubaini, ala, kumbe namba yenyewe ni hii hapa. Sasa inafanywaje hii namba ili majambo ya mtu huyu yakae sawa sawa?
Hapo ndo panahitaji ilmu, panahitaji maarifa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini yu'taqadu anna al-isma ash-shakhsiyya wa khasata al-huruf al-awwali, sawa. Lakini kadhalika na imefahamika na kutambulika ya kwamba jina la mtu na hasa katika ile herufi ya kwanza ya jina lako katika taaluma za kiilmu inaitwa hajaru zawiya. Hiyo herufi ya kwanza ya jina lako inaitwa hajaru zawiya. Hii hajaru zawiya, hii ndiyo herufi ya kwanza ya jina lako, imebeba nini? Tayeb. Lakini kadhalika wal akhir, na herufi ya mwisho ya jina lako inaitwa kapsiton, kitaalamu zinaitwa kapsiton. Angalia sasa hizi kapsiton, alafu kuna hajaru zawiya, sawa. Kwenye kapsiton na hajaru zawiya, hapa sasa ndipo huwa panapatikana namba ya jina la mtu, sio namba za, ieleweke, kuna namba ya na kuna namba za. Hapa ukitaka kuchukua labda hii ya huku ukaunganisha na hii ya huku utapata namba za. Naambiwa hii sio wewe mzee, ipo namba ni moja tu, hiyo namba ndio inayofanya kazi ya huyu mtu, ima apate maradhi au akose maradhi au apande cheo au ashushwe daraja, au hiyo hiyo namba ndio ina uwezo wa kuchezewa katika kila jambo. Wallahi ni hatari sana, hatari mno. Sasa watu wanajua haya mambo, wametulia zao kimya, wanafanya majambo yao taratibu kabisa, hakuna cha ushirikina wala hakuna cha uchawi, ni taaluma ya kawaida kabisa, taaluma tu ya kawaida, sawa. Ayushakilu tariqatu tafkiri wa taamuli maa alhaya. Lakini kadhalika hizi sasa huwa zinatengeneza njia maalum kabisa ambayo itakayokwenda sambamba, lakini kadhalika na itakayokuwa na utendaji katika maisha ya mwanadamu. Hizi ndio zinafanya maisha yanakuwa safi au maisha yanaharibika. Sasa jina lako inawezekana ndio inalokuhukumu hapo ulipo. Kila ikitoka kesi hii inaingia kesi nyingine, jina hilo eh? Lakini kadhalika ikitoka balaa hili linaingia balaa lingine, majina baba. Basi ili mradi mambo yanakuwa hatari katika hali hizo, hatari inatisha, sawa eh. Mimma yuathiru ala alhadhi wan najah. Sasa ili jina namna lilivyo lina uwezo wa kusababisha mtu akapata hadhi, cheo, wanajaha, na kufaulu katika majambo yake. Wataqata alijabia huna bibukhurin wa taqa. Lakini kadhalika namna jinsi ilivyo, tunapoizungumzia energy, kwa maana tukazungumzia nishati inayokwenda vizuri katika kufanya mwenye jina awe na mafanikio bora, pia hii inaweza ikaenda sambamba na bukhuri maalum. Naelewana vizuri eh? Inakwenda sambamba na bukhuri. Bukhuri maana yake ni manukato, labda perfume hivi, sawa. Na hizi perfume hapa pia kuna watu wanaharibikiwa sana. Sio kila perfume wewe inakufaa maadamu inanukia vizuri. Unaweza ukachukua perfume inanukia vizuri kabisa na ikawa ndo chanzo cha maharibiko ya kuharibu kila kitu. Hapo ulipo unaweza ukajitafakari vizuri. Ukipaka tu unaharibikiwa. Na hata baadhi ya mavazi, kuna watu wengine unajua kabisa kuna nguo yako ukiivaa siku hiyo wewe unashinda umenuna. Ukiulizwa sababu ni nini, hujui. Siku hiyo utashinda unagombana na kila mtu. Basi ili mradi siku hiyo kila mtu akisema hata zuri kwako wewe ni baya. Jichunguze vizuri. Kuna watu wana nguo, ukivaa hiyo nguo siku yako inaharibika siku nzima. Na ipo siku ambayo ukivaa nguo hiyo wewe unaona ni furaha tu. Hata mtu akikuudhi wewe uchukii. Wewe unaona zake tu hajakusudia, kumbe ni aina ya mavazi ambayo uliovaa na ni utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hii inaweza kusababisha taka. Sasa yani watu wakapata nini? Zile wanaita nini? Manukato. Na bila shaka, na ndio maana ili jambo lina umuhimu mkubwa sana. Sasa manukato yanakuwaje? Sisi hapa tunachokifanya kwa mtu ambaye atakayehitaji, maana yake tutafanya hivi, Tutapata jina lake, tulifanyie taratibu zote zile ambazo zinazohitajika, alafu kadhalika tumpatie na manukato yanayokwenda sambamba. Tena hayo manukato yanakuwa katika mfumo wa spray, akijispray tu pa pa pa, basi siku hiyo ataiona siku inavyokuwa nzuri. Kazini atapendwa. Alikuwa hana kazi, basi kule alipopeleka zile taarifa zake ataona anatafutwa sana. Lakini pale nyumbani kulikuwa na mizozo, ataona mizozo inaondoka. Lakini kadhalika inawezekana huyu mtu alikuwa ana mashakili ya maradhi, ataona yale maradhi, yani zile pingu za maradhi zinafunguka funguka, na mfano wa hayo na mengine mazuri mazuri mengi sana atayaona. Kwa nini? Kwa sababu al-asma'u wal-hurufu yuaddu al-bukhura, yani majina na pamoja na herufi zinazotengenezewa ndani ya majina hayo pia vinakwenda sambamba na aina ya manukato yake. Tunaelewana vizuri? Yaani ni watu 30 tu ndio ambao watakaopata fursa hii. Tutawafanyia utaratibu ambao ulikuwa mzuri kabisa, na tutawafanyia na manukato yao kabisa popote pale walipo duniani tutawatumia inshallah biidhnillah. Watu 30 tu ndio ambao tunawapa ofa hii, kwa sababu kazi ni ngumu ya kufanya mpaka kufikia katika malengo husika. Kwa hiyo kama na wewe unataka kuwa ni mmoja katika hao, basi haraka sana wasiliana nasi tukupe utaratibu ili uingie katika orodha ya watu 30 peke yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo hatutafanya tena kwa sababu kazi ni ngumu. Hiyo 30 yenyewe hapo inaweza ikatuchukua mpaka miezi 3 mpaka 4 kukamilisha hiyo kazi ya watu 30. Sio mchezo, ni kazi ngumu mno. Bali wapo wale ambao wanasema, shekhe, mimi sipo katika hao 30, lakini nataka mimi kama mimi jambo langu lifanyike. Ukiweza kumudu tutafanya inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini si mchezo, ni jambo linahitaji umakini wa hali ya juu. Sawa? Kwa hiyo nasema al-asma'u wal-hurufu yu'addu al-bukhur, lakini kadhalika majina pamoja na herufi imefahamika ya kwamba zile bukhuri zake, kwa maana manukato yake, adatun qawiyatun litadil, kwa maana hichi ni chombo muhimu tena chenye nguvu, litadili taqati almakan, kwa ajili ya kutengeneza vema ile energy au nishati ya mtu na hata sehemu anapoishi. Yani bukhuri, baada ya kujulikana bukhuri yako wewe ni nini inayokwenda sambamba na jina lako, hii sasa ni nzuri sana kwa ajili ya kutengeneza taadil, kuiweka sawa sawa nishati ya jina lako na kuiweka sawa sawa nishati ya sehemu au mahala unapoishi na hata mahala unapofanyia kazi zako. Hii inaweka sawa sawa nishati hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukishafanyia kazi lile jina lako likatupa taaluma ya kujua bukhuri yako pia ni hii, basi naamini kabisa utakwenda kuona maajabu ya jina na bukhuri zinazokwenda sambamba katika jina, kwa mashaka yote, iwe maradhi, iwe nuksi, iwe mikosi, yawe mabalaa, yawe machawi, yawe atakavyokuwa. Hii ni mujarrab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika watuazizu dhabdhabati shakhsiya, lakini kadhalika utengeneza chachu katika ile dhabdhabat, kwa maana katika yale mawimbi yanayopatikana katika jina lako, hasa jina la mtu, haithu yustakhdamu anwa'un muhaddada min al'ud mimma yaj'alu istikhdam al-bukhuri al-munasab lilismi shakhsi, jambo ambalo inawezekana pakatumika yani manukato maalum kabisa, sawa, mimma yaj'alu istikhdam al-bukhur, kiasi ambacho kinachopelekea matumizi ya bukhuri hizo, kwa maana matumizi ya manukato almunasabi liismi shakhsi, yakinasibiana kutokana na jina la nani, la mtu mwenyewe, namna jinsi alivyo. Sio kila manukato yanafaa kwako, mengine ni hatari katika kuharibu majambo yako. Lakini pakifanywa taaluma ikabaini bukhuri au manukato yako ni yepi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, jambo linaweza likaenda vizuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa au dhabdhabati alhurufi alkhassa bihi au kadhalika khasi bihi, au inawezekana ikawa ni sababu ya kutengeneza ile mifumo ya nini, ya mawimbi ya herufi ambayo ni maalum kwa ajili ya jina lako.
Pakitumika manukato yanayokwenda sambamba na jina lako hutengeneza dhabdhaba. Dhabdhaba hii inakuwa nini? Tariqatu liziadati taqati ljadhbi. Hii ni njia ambayo ina uwezo wa kutengeneza energy au ina uwezo wa kutengeneza nishati, nishati ambayo yenye tabia ya kuvutia, yenye tabia ya kutengeneza, yenye tabia ya kuondosha maradhi, yenye tabia ya kuleta mazuri mazuri. Basi hii nishati inakuwa nzuri pale ambapo mtu anapotumia nini? Anapotumia manukato yanayokwenda sambamba na jina lake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini wanajahi, na kufaulu katika mambo. Kuna mambo unafanya unafeli, hapa utafaulu lau kama jina lako litafanywa vizuri, na kadhalika, zile nishati zikaenda sawasawa. Washifai min al-amrad, na ponyo katika maradhi ya aina mbalimbali. Wa hatta ibtali sihri, na hata kubatilisha masala ya uchawi. Min shakhsin wa makanin, tena sio kwa mtu tu, hata sehemu anapofanyia kazi zake, sehemu anapolala, sehemu anapoishi, mazingira yake. Hii ni mujarab sana. Toka nyumbani unajispray kidogo tu pap pap pap, alafu unakwenda katika majambo yako. Siku hiyo ni furaha, siku hiyo ni amani, kwa sababu energy zinazopatikana katika jina lako zitakuwa ni energy zenye mvuto zaidi kuliko energy zenye kuharibu zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Mefahamu eh? Sasa hii ni hatua ya kwanza ya kuona quwwatu al-asma'i fi aishi al-insan, kwa maana nguvu ya majina katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo natoa ofa kwa watu 30 tu ambao kama wanataka bila shaka ili jambo kujua kuwa na taaluma bora, majina yao yawe katika taka energy iliyokuwa sawa sawa, na tufanye utaratibu wapate bukhuri, kwa maana manukato yanakwenda sambamba na majambo yao. Basi tunaweza tukawasiliana tukawapa utaratibu. Basi katika huo utaratibu lau kama watatekeleza, basi inshallah nasi tutalifanya jambo hili kwa ukamilifu kwa kila mmoja miongoni mwa hao watu 30, na hii ni ofa maalum. Baada ya hapo hatutafanya tena, kwa sababu inachukua muda mrefu, inatumia akili sana, inatumia maalumati mengi sana. Sasa inaweza kukuchosha sana katika hali za namna hii. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ni chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.